Utakumbuka kuhusiana na ile kesi ya waliotumwa na afande, na watu wengi pia walikuwa wanaendelea kuifuatilia na kujua ni kwa namna gani ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule mahakamani. Maana tuliona wiki moja ilikuwa inaendelea na wale waliotumwa na afande wakiongozwa na Nyundo ambao walimbaka binti wa kule Yombo na kisha kumlawiti, ambao walisema kwamba kupitia moja kati ya video ambao walikuwa wanajirekodi walikuwa wanasema kwamba wametumwa na afande. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza huyo afande ni upi na ni nani, licha ya kwamba watu wengi wameona kwamba ni kwa namna moja ama nyingine haya matukio ya kuweza kubakwa na kulawitiwa kwa baadhi ya mabinti pamoja na vijana amezidi kushamiri sana kwa nchi ya Tanzania. Sasa hiyo ikawa imepelekea kesi hii kufunguliwa na baadaye jeshi la polisi likawa limekamilisha upelelezi wake na kuikabidhi mahakama kuweza kuamua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hivi karibuni pia sisi kama Baharia TV tulikuwa kusogezea taarifa hizi kuhusiana na namna ambavyo kina Nyundo pia wanalazimika kuweza kujitetea kuhusiana na ile kesi ambayo ilikuwa imetumwa na afande. Hivi karibuni tukuletea na taarifa kede wa kede ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na namna ambavyo hawa watuhumiwa walikuwa wametafutwa na jeshi la polisi, lakini pia kuna matukio ambayo yalikuwa yametokea hapa katikati. Yote tulikuwa tunakusogezea sisi kama Baharia TV. Sasa upande wa utetezi kwenye kesi ya jinai inayowakabili washtakiwa wanne wanaokabiliwa na mashtaka kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, jiji la Dar es Salaam, umekamilika kutoa ushahidi wao. Leo Alhamisi Septemba 26, 2024, mashahidi wawili wametoa utetezi wao, hivyo kufanya idadi ya mashahidi wa utetezi kufikia wanne, ambao jana Jumatano mashahidi wengine wawili walitoa utetezi wao. Hata hivyo, wakati upande wa utetezi wakiwa na mashahidi wanne bila vielelezo kwenye kesi hiyo ya washtakiwa hao waliotumwa na afande, upande wa jamhuri walileta ushahidi 18 na vielelezo 12 kuhusu kesi hiyo. Aidha, akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama, wakili aliyewawakilisha washtakiwa hao Meshaki Ngamando amesema upande wa watetezi wameshakamilisha kutoa ushahidi, ambapo kulikuwa na mashahidi wanne ambao wote ni washtakiwa kwenye kesi hiyo. Waliotoa ushahidi jana ni askari wa jeshi la ulinzi wa Tanzania wa na nchi Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo na Amin Lema Kindamba. Mashahidi wa leo waliokuwa ni Nixon Jackson Machuche na askari magereza C 1693 Blaygod Moshi. Hata hivyo, Ngamando amesema upande wa utetezi awali ulisema ulikuwa na mashahidi 10 na vielelezo 6, lakini waliotoa ushahidi ni wanne tu bila vielelezo vyote. Amesema vielelezo kwenye utetezi vilitegemea kwa mshtakiwa ambaye ni askari gereza Praygod Moshi, lakini havikufika kwa wakati mahakamani kwa sababu vipo upande wa serikali, hivyo wamekamilisha utetezi wao bila kutoa vielelezo kwa sababu hawakuvipata kwa wakati. Amesema pande zote mbili namna ambavyo zimekuwa zikitoa ushahidi wao, na kesho Ijumaa Septemba 27, 2024 kitachofanyika ni kutoa mawasiliano ya mwisho ya kisheria kuhusu mwenendo mzima kuhusu kesi hiyo tangu alipokamatwa mpaka kufunga ushahidi kama ilivyofuata utaratibu za kisheria. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema tumeiomba mahakama kesho tuwasilishe mawasilisho ya kisheria kuhusu mwenendo mzima wa kesi hii kuanzia ukamataji wa washtakiwa, utambuzi, mashahidi waliotoa ushahidi dhidi yao, vielelezo vilivyotolewa mahakamani kama vilizingatia matakwa ya kisheria, amesema Ngamando. Washtakiwa hao wa kesi ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19, 2024 ambapo walisomewa mashtaka ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti huyo ambaye mahakamani anatambuliwa kwa jina la XY.
Kesi hiyo inasikilizwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, Zabibu Mpangule, baada ya kusomewa mashtaka hayo waliokana. Hata hivyo, ofisi ya taifa ya mashtaka walizuia dhamana ya washtakiwa hao kutokana na unyeti wa kesi hiyo na waliomba mahakama kusikiliza kesi hiyo mfululizo ambapo ilianza kusikilizwa Agasti 20 mwaka 2024. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea kwa kina Nyundo, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, licha ya kwamba kuna idadi ya walio wengi wameshindwa kuelewa ni kwa nini hii kesi imekuwa kama ina mlolongo mrefu kwelikweli, na kuona kwamba kunahitajika kuweza kupatikana usawa ambao utakuwa ni haki ya kuweza kupatikana haki ya yule binti wa kule Yombo. Sasa unakumbuka kuhusiana na hizi taarifa, moja kati ya taarifa ambayo ilitikisa nchi ya Tanzania na kuona ni kwa namna moja ama nyingine pia inaweza kusikilizwa haraka haraka. Hasa watu wengi wakawa wameweza kuuliza ni nani huyu ambaye anajiita Afande, na ikawa ni moja kati ya taarifa pia ambazo zikawa zinapenya chini chini, licha ya kwamba Fatma Kayondo ndio ambaye anaonekana kwamba ndio afande ambaye aliwatuma hawa vijana. Sasa wakati hii kesi ikiwa inaendelea, inakumbukwa kwamba kuna moja kati ya RPC kule Dodoma aliweza kutoka hadharani wakati akizungumza na moja kati ya media hapa Tanzania akisema kwamba wale mabinti ambao yule binti ambaye alikuwa amebakwa ni mtu ambaye anajiuza, kwa maana ya kwamba ni kahaba, lakini wale vijana ambao walimfanyia vile ni walevi tu na wavuta bangi ambao wapo huko mitaani. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anashangazwa na vile ambavyo huyu kamanda amekuwa akitamka kwa mfumo huo kwamba wale watu walikuwa ni walevi, lakini pia walikuwa ni wavuta bangi, lakini yule binti alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuza, wale kahaba. Kwa hiyo jeshi la polisi kutokea makao makuu ya Dar es Salaam likawa limemuondoa kwenye nafasi hiyo na kumpeleka moja kwa moja makao makuu. Lakini wanaharakati lakini pia na wanasheria ambao wa kujitegemea wakawa wamelivalia njuga kwelikweli ili sakata, na kisha wakasema wapo tayari kugharamia kwa namna moja ama nyingine. Na moja kati ya watu ambao walikuwa wamejitosa kisawasawa ni pamoja na wakili Peter Madeleka ambaye yeye alisema kwamba anatamani kuweza kuona hili anahakikisha linaweza kupatiwa nguvu na kuhakikisha huyu binti anapata haki yake ya msingi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.